Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, na wewe ambaye unaendelea kunisikiliza katika vipindi mbalimbali ambavyo ni neno la Mungu ninakuletea katika njia hii ya YouTube. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba wewe umuheri mpendwa, kwa kuwa umechagua njia iliyo sahihi. Umechagua mpendwa kumfuata Yesu Kristo, maana yeye ndiye aliye njia ya kweli na uzima mpendwa, na hakuna njia nyingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, tukumbuke siku zote kuendelea kuishi katika nuru, nuru ya ulimwengu, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukumbuke pia kuendelea kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu kila itwayo leo mpendwa, sio siku moja, bali ni kila siku endayo kwa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, usichoke, usichoke mpendwa kuishi maisha matakatifu, matakatifu. Maana ni wengi siku hizi za leo tunaona Wakristo mbwa wanaoyarudia matapiko yao. Yaani Wakristo ambao ni mbwa ni wale wanaorudia maisha yao ya zamani, lakini bado wanaishi katika makanisa. Na ni wengi sana siku hizi za leo mpendwa, kwa sababu watumishi wengi siku hizi hatukemei dhambi. Tunaamini kwamba watu watatubu dhambi zao wanapotenda dhambi, lakini mpendwa, kumbe sivyo, sivyo mpendwa, maana Yesu hajasema watu watatubu dhambi zao wakati wanaopenda mpendwa. Lakini alituambia tukaihubiri Injili, tuambie tubuni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu wapendwa. Sio tena kumbe injili za kutoa na kubarikiwa. Sio kwamba wewe umekuwa wa Yesu ili kwamba ubarikiwe mpendwa, lakini mpendwa, kumbuka kikuu ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwamba ukishampokea Yesu Kristo, Yesu Kristo mpendwa, unakuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mwana, kwa hiyo una haki ya urithi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kilichopo katika ufalme wa Mungu ni cha kwako. Na lakini sisi Wakristo wengi, wafuasi wa Yesu Kristo siku hizi hatutambui sisi ni nani katika Yesu Kristo. Na ndio maana tunaishi maisha ya kuwa mbwa, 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 au tunaishi maisha ya kuwa Wakristo nguruwe. Yaani ni nguruwe, yaani tulioshwa katika damu ya Yesu Kristo pale tulipompokea Yesu Kristo, lakini baadaye tukasema hapana, acha turudi kule tulipokuwa zamani. Kwa hiyo tukawa nguruwe, tukarudi kwenye matope na kugaagaa kwenye yale matope na tukapata uchafu. Na ndio maisha wa Kristo wengi mnayoyaishi. Wewe unayenitazama sasa hivi, unayenisikiliza, ninakuuliza kweli, je, ni haki, ni kweli kabisa unaendelea kuishi katika nuru? Unaishi katika nuru, ndugu mpendwa unayenitazama hapo ulipo? Na kama si hivyo, lazima ujichunguze sasa hivi, saa hii na wakati wa leo, saa hii hii mpendwa, yaani hakuna muda mwingine, na maana hatujui kesho yetu. Hata saa moja iliyoko mbeleni mpendwa, wewe haujui kama utakuwa hai. Na ndio maana wapendwa, tunawahubiria kwamba ufalme wa Mungu unakuja, yaani Yesu yu mlangoni, anawekwa na gonga. Wewe na mimi hatujui. Oh, hatujui siku ile na saa ile mpendwa. Hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake kwamba hakuna yoyote aijuae siku ile wala saa. Mpendwa, sasa kumbe Mungu leo amenipa neno ambalo anapenda nikuletee mpendwa, wewe ambaye una hamu na kiu ya kula na kunywa mpendwa, unaye kula na kunywa kwa Yesu Kristo, wewe ambaye unataka kupokea maneno ya Mungu yalivyo mpendwa, ile injili ambayo haijachekachuliwa mpendwa, yaani maana injili nyingi za siku hizi mpendwa, tena ziko kwenye social media hapa, mnaziona wengi, mnazisikiliza, mnaona kama mnafarijika, hata kama unajua injili zinakuja katika njia tofauti tofauti, inaweza ikawa ni katika nyimbo mpendwa, na mengine ni mafundisho kama unavyonisikiliza, na mengine ni mahubiri kama unavyonisikiliza mpendwa, na wengine wanakufundisha neno la Mungu ni walimu, na wengine ni wahubiri, wengine ni wa evangelist mpendwa, na ni mengi, lakini mpendwa, kumbuka ni yale yale, ni maneno Mungu anayokujia unayosikiliza. Lakini wengi walio wengi siku hizi, kwa sababu wamekuja kuhubiri kwa nia mbaya ya kujitafutia na kujichumia utajiri mpendwa, ni wengi, ni wengi, kama neno la Mungu linavyosema kwamba siku za mwisho mpendwa, watu wengi, watu wengi mpendwa, watakuwa wanawapenda pesa sana mpendwa, na haya tunayaona mpendwa, Tunayaona. Kwa hiyo mpendwa, usije ukazubaa, usije ukakaa hapo ukidhani kwamba kila injili au kila ujumbe unaopokea mpendwa, unamtukuza Yesu Kristo. Lazima uwe na macho ya kiroho, lazima uwe na masikio ya kiroho. Unaposikia uweze kujua kwamba kweli hii injili ni sahihi au ni kweli. Maana wengi wenu mnahubiriwa injili za kutoa na kubarikiwa, lakini mpendwa, sio kwamba tunapotoa ndio tunabarikiwa mpendwa. Oh, hizo ni injili potofu mpendwa. Mpendwa, unapompokea Yesu Kristo, wewe unakuwa ni wa Mungu, unakuwa ni wa Mungu mpendwa. Kwa hiyo hakuna baraka inayozidi hiyo, wewe ukishakuwa mwana wa Mungu, maana tayari urithi ambao upo katika ufalme wa Mungu, na wewe mpendwa una haki pale, haki hiyo ni ya kwako. Sasa mpendwa, neno ambalo Mungu amependa nikuletee siku ya leo mpendwa, na niamini kwamba wewe mpendwa, unaposikia maneno haya unapokea kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa unyenyekevu mpendwa, ili kwamba ujue kwamba Yesu anaongea na wewe. Na kumbuka hata kuja ama uso kwa uso muone Yesu Kristo anapitia watu kama mimi mpendwa, ninapokuletea ujumbe huu wa leo. Maana wapendwa, ni vema tujinyetue, tujue jinsi ya kunyenyekea mbele za Mungu. Maana walio wengi wetu tunaona kwamba tumeshakuwa watu wakubwa, watu wenye vyeo, watu wenye elimu, watu wenye utajiri. Kwa hiyo mambo ya Yesu Kristo lazima yahubiriwe na watu wenye viwango kama tulivyo navyo. Labda kama sisi ni wasomi, na tunataka makanisa ya kisomi, yaani mtu anayehubiri, mhubiri wetu awe ni msomi ambaye ana madegree, awe labda ni tajiri pia, awe ni wa namna gani. Yani tumeshaweka mavigezo wapendwa, na ndio maana wengi wenu mnapotoshwa, yani mnasikiliza injili za kipumbavu, injili za kijinga, injili za kihuni ambazo zimejaa sana katika makanisa ya leo. Na ndio maana makanisa ya leo mpendwa, sio sehemu salama. Sehemu salama mimi nakwambia ni kimbilia kwa Yesu Kristo, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu mpendwa. Acha kukimbilia makanisani, acha kukimbilia kwa wachungaji, acha kukimbilia kwa mitume na manabii, acha kukimbilia mpendwa sehemu wanapokuambia toa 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 toa, kwamba unamwibia Mungu, unamwibia Mungu mpendwa, na huku hawakwambii kama wewe ni mtenda dhambi. Na mimi naona kama wewe ni mtenda dhambi na wewe unayaishi maisha yasiyomtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani wewe ni wewe unayeaibisha ufalme wa Mungu, wewe unayemwaibisha Yesu Kristo, wewe unayempeleka, unayemrudisha Yesu Kristo msalabani, lakini bado umo makanisani na kuna anayekwambia kwamba utubu dhambi zako. Yaani umekaa umefurahi, unapoingia kanisani ni injili za ucheshi, mtu anaanza kupaka historia, oh, mimi nimefanya hili, nimeenda wapi, mimi ni huyu na huyu, au neno hili kwa Kigiriki, au wengine katika maisha ya sijui wa Efeso na nini. Mpendwa, wewe kuwa na kiu na njaa ya kumtafuta Yesu Kristo, ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Hizo stori zingine tuziache pembeni kwanza, maana tunayemtafuta ni Bwana wetu Yesu Kristo, tunayemtaka zaidi ya vitu vyote katika maisha yetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, sasa ujumbe wa leo unaokujia unasema hivi mpendwa, ambaye na ujumbe huu utakuwa ni kinyume na yale tunayoyaona katika makanisa ya leo, katika utumishi wa wengi siku hizi za leo. Mpendwa, neno linalokujia linasema kwamba mkubwa awe mtumishi wenu na wa kwanza awe mtumwa wa wote. Kwa hiyo mpendwa, katika ufalme wa Mungu, kumbe wale walio wakubwa katika ufalme wa Mungu, mpendwa, wale ambao Yesu amewapa neema ya kutumika, ya kuwa wakubwa katika ufalme wa Mungu, inasema kwamba hao lazima wawe watumishi wetu, wawe watumishi wenu mpendwa. Na watu anaye ambaye anataka kuwa wa kwanza, anayeona kwamba yeye ni wa kwanza katika mambo yote, huyu lazima awe mtumwa, awe mtumwa wa wote. Kwa hiyo mpendwa, ni neno la Mungu linalokujia katika siku ya leo. Tuende kusoma katika Marko Mtakatifu sura ile ya 10, sura ya 10 mpendwa, tutaanza mstari ule wa 41 mpendwa, nitaenda niishie mstari wa 45. Anasema hivi: hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Kwa nini hawa 10?
Hapa neno linasema wale 10 waliwakasirikia Yakobo na Yohana. Maana Yakobo na Yohana walimwendea Yesu wakamwambia, Yesu, tunataka utufanyie chochote tutakachokuuliza. Ukisoma huku nyuma kwanza, mpendwa, ndio utaona walienda wakamwambia, yani wanataka yeye awafanyie watakalomwambia, watakalomuomba lolote. Yesu akamwambia ni nini? Oh, maana akamwambia nyie hamjui mnachokisema. Lakini wao wakasema, Baba, oh Bwana wetu Yesu Kristo, tunataka utakapofika kwa Baba kule mbinguni, tunataka mmoja, yani kama ni Yakobo akae upande wa kulia na Yohana akae upande wako wa kushoto. Mpendwa, ndio waliomba hivyo. Na kipindi kumbuka, walikuwa ni wanafunzi 12. Sasa wale 10 waliokuwa wamebakia waliposikia taarifa hizo, mpendwa, ndio ikasema hapa wakawakasirikia Yohana na Yakobo, maana waliona kama hii hali sio nzuri. Maana na ndio hii hali kama hii tunaiona makanisani. Oh, watu wanafanya vitu kwa mchungaji au kwa askofu ili kwamba yani awaweke pale, wawe pale, na wengine waliokaa kiroho zaidi, mpendwa, nyie mnakuwa ni wa kutupwa, yani hamuonekani, kwa sababu wale wameshaenda kujitambulisha kule, wameshaenda kujionyesha kule na kufanya mengine mengine. Na tunaona watumishi wengi wa siku hizi, wachungaji, maaskofu, manani, wewe utajua mpendwa, manabii wenu, yani ni watu wanaohongwa pesa, ni wa pesa, ni wa pesa. Na ndio maana watumishi wengi wa siku hizi, au hasa wale mnaonitazama, mnaonisikiliza, yani mnapenda mishahara, mnapenda kuhongwa bila hata kujua, yani hamjui hata kama mtu anaona anakuletea, unaona anachokitafuta mpendwa. Oh, kumbe huyu anataka kama hivi hivi. Hao walivyokuwa wanafanya kwa Yesu, walikuwa wanajua hawezi kumhonga Yesu Kristo, lakini waliona labda wakimweka upande sehemu, wakimwambia atatimiza. Sasa mpendwa, sasa kumbe wale wengine waliposikia walikasirika. Na hii mpendwa inaleta pia ugomvi katika makanisa, hasa kwa ninyi ambao hamjasimama kiroho. Mnapoona mtu ambaye hata ni wa nyuma amekuwa karibu na mchungaji wenu wala sijui nini, yani kumi na wakasirisha, anasema mimi nimekaa kanisani muda mrefu, lakini yule amekuja majuzi, ona sasa ameshaanza kuwa mbele, sijui amepewa vyeo, sijui nini na nini. Na hii hali mpendwa imekuwa nzuri. Na hapa wanafunzi wale 10 na wao walikasirika, wakasema sasa watawezaje kwenda kuuliza swali hilo, akumfanya ombi hilo, na kipindi sote tuko pamoja naye. Mpendwa, kwa hiyo tuweni macho, tuweni macho. Hii ni roho nyingine ambayo inaweza kuleta ugomvi ndani ya kanisa, inaweza kusambaratisha kondoo mpendwa, na hasa ninyi ambao hamjasimama kiroho, ninyi ambao mnataka vyeo, mnataka muwe wa juu, muwe wakubwa. Na kumbuka, kumbe hamjui kuwa mkubwa inamaanisha nini. Ni kuwa mtumishi. Ukiwa unataka kuwa mtu mkubwa, lazima uwe mtumishi wa wote, wa wote, wa wote, yaani mtumishi wa wote. Hiyo ndio mpendwa principle ya kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Ndo Yesu mwenyewe alisema, Yesu alisema, anawaambia wanafunzi wake, na akawaambia kwa mnataka kuwa wa kwanza, wa kwanza, na nyie mnapenda kuwa wa kwanza, yani muonekane ndio bora. Anasema na wewe utakuwa mtumwa, mtumwa wa wote. Na ndio maneno ya Mungu anasema. Tuendelee kusoma hapa 42. Nasema Yesu akawaita, maana aliona kama wamekasirika, akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao watumikisha. Ndo hapa katika dunia, mambo ya kidunia, yani katika ulimwengu huu, yani wale ambao mpendwa ni wakuu uko katika mataifa, katika nani, katika ulimwengu huu, mifumo ya kidunia mpendwa, anasema hawa mpendwa watawala kwa nguvu, wanawatawala watu kwa nguvu. Na ndivyo tunaona watawala wetu wapendwa, wanatawala kwa nguvu, hauna cha kusema, hauna nini mpendwa, yani wao wanaokiwa juu yako ni juu yako, maana ni watawala, wao wanatumia nguvu, wanatumia mabavu mpendwa. Ndo anasema, ndo anawaambia wanafunzi wake kwamba katika mfumo wa kidunia mambo yako hivyo, katika mfumo wa kiulimwengu, yani watawala wale wakuu wanatawala kwa nguvu, kwa mabavu mpendwa, hakuna lolote la kusema. Yani wewe kama uko chini yao, yani wao wanakuendesha kwa nguvu, kwa nguvu na mateke mpendwa, wapenda usipende, watakupeleka huku wapeleke kule.
Lakini akasema hivi, na pia akasema kwamba mpendwa, na wakubwa hapa na wakubwa wao huwatumikisha, yani wakubwa wanatumikisha ninyi wa chini, yani mnakuwa kama watumishi wao, mnakuwa kama vifaa kwao, yani wao wanawatumikisha ninyi. Katika mfumo huu ni mfumo wa kidunia, ndio Yesu anawaonyesha kwanza, aliwaonyesha katika mfumo wa kidunia kwamba utawala unakuwaje, yani aliye mkuu anafanyaje, anatawala kwa nguvu na mabavu, yani anapiga piga, anafanyaje? Anasema mkubwa anawatumikisha, anatumikisha wale ambao wanaotawala. Mpendwa, huu ni mfumo wa kidunia. Lakini sasa tuangalie katika mfalme wa Mungu, katika mfalme wa Mungu mpendwa, inakuwaje? Inakuwaje? Maana tunaona ninyi maskofu mnakaa kule mnatumikisha watu wengine, oh, kama ni wachungaji, oh, wale wa vijijini, mnaona kama ni wadogo hawana la kusema, yani wakipinga au wakisema mtumishi, mimi Roho wa Mungu ananiambia kwamba ninachokifanya, wewe utamwambia wewe kaa kimya, kaa kimya, kaa chini. Hiyo ni roho mbaya, ni roho ya kishetani, ni roho ya kishetani. Wewe sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa kiulimwengu, ni mtawala wa kidunia. Maana ndio neno la Mungu linatuambia kama wewe unasikia, unadhani kwa Mungu ni kutumia mamlaka, yaani wewe ni wa juu, unatawala tu kwa nguvu na mabavu. Mpendwa wewe, kama wewe askofu, uwe nani, wewe mchungaji, wewe unaona wengine hawasemi, unaanza kuwapeleka, yani wengine mnakandamiza watu kwa kutumia principles za Biblia. Wapendwa, nasema waheshimuni wakubwa, wakuu walio. Mpendwa, kama unatenda yaliyo kinyume na Mungu, hatuwezi yale Yesu alituamuru, hatuwezi kukusikiliza hata uwe nani, maana ni bora tukatae kukusikiliza wewe, tuisikilize sauti ya Yesu Kristo, sauti. Na nyie watumishi wengi wengi mmeponzwa kwa sababu mmeenda kwenye vyuo vyenu, mkalishwa mambo, mkalishwa mambo, mkaambiwa lazima mtii, mtii, mtii. Kutii wapendwa haimaanishi kwamba tutii yaliyo kinyume na yale Yesu alisema. Ukitii ule ni utumwa wapendwa, sio utumishi, ni utumwa. Unamtii binadamu na unamkosea Mungu. Sasa nyie mnaanza kusema oh, watu, oh, Mungu ndio alileta utawala, oh, viongozi wanaotutawala ni wa Mungu, Mungu ndio aliyewaleta madarakani. Kwa hiyo lazima tuwasikilize wapendwa. Mbona wakina Shadraka na wakina Meshaki na Abednego mpendwa, mbona hawakuabudu ile sanamu? Aliyekuwa na amri alikuwa nani? Si alikuwa mfalme mpendwa? Mbona hawakuisujudu na kuiabudu sanamu? Sasa nyie Wakristo wa siku hizi mnakuwa wapumbavu, wajinga, msio na akili. Yaani mnachokiona oh, ni mtawala, ni waziri mkuu, oh, ni rais wetu ndo amesema hivi tutii. Mpendwa atawaambia oh, wote muwe mashoga. Sasa kumbe mtakubali kwa kuwa ni mtawala wenu. Atawaambia mwache kusali, kumbe mtasema oh, kwa kuwa ni rais tusisali. Wapendwa, huo ni ujinga na upumbavu wa kiimani. Huo ni mmekuwa wafu wa kiimani, hamjui kumwamini Mungu, hamjui kumwamini Yesu Kristo. Maana yeye haya maneno aliyotupa mpendwa, hakuna anayekuja na mamlaka juu ya neno la Yesu Kristo. Sasa inakuwaje tuseme oh, mchungaji, askofu mkuu ameamuru hili? Wapendwa, ni la kiroho, ni la kiroho wapendwa. Wengine wanaanza kuambia oh, msikemee dhambi makanisani, muhubiri injili za hekima za kibinadamu. Sasa mpendwa, wewe hekima yako ni ya kumheshimu binadamu au ni Mungu au ni Yesu Kristo? Tuache huu ujinga, tuache huu upumbavu wapendwa, maana hakuna anayekuja na mamlaka juu ya jina la Yesu Kristo na neno la Mungu, maana halibadiliki kamwe. Na maana neno la Mungu linatuambia ya ulimwengu yote yatapita, lakini hili neno mpendwa litabakia pale pale na hakuna awezaye kubadilisha, hata uwe nani. Sijali ulishasoma ukafikia wapi, sijui ulienda nchi gani na nchi gani. Wapendwa, dunia ni ile ile, dunia ni ile ile mpendwa, mazingira tu ndio yanaonekana tofauti, lakini wote sisi sote tunakaa kwenye dunia hii moja mpendwa, lakini mazingira ndio yametofautiana. Kwa hiyo wapendwa, tuache upumbavu kusema tunasikiliza, oh, lazima tutii. Oh, hata awe baba yako mpendwa, kama anakupotosha na kwambia we mganga wa kienyeji, ni mzazi wako. Kwa hiyo mpendwa, nyewe wengine mtasema oh, we tii damu yake, sijui damu yake. Mpendwa, hapana, hiyo sio kweli, hiyo sio kweli wapendwa. Lazima tuyatimize mapenzi ya Mungu, na ndio maana lazima umwambie yule ni shetani aliye ndani ya yule mtu. Mwambie shetani, nenda nyuma yangu, shetani nenda nyuma yangu, shetani nenda nyuma yangu mpendwa.
Hayo neno la Mungu inakujia leo kwamba wewe sasa uliye mkubwa katika ufalme wa Mungu huu. Oh, hii ndio principle ya utawala katika ufalme wa Mungu. Yaani mkubwa unakuwa mtumishi, mtumishi wetu, mtumishi wa watu, wa waumini, sio wewe wakutumikie, sio wewe wakutumikie. Wewe ndio unakuwa mtumishi wao. Na wewe unayetaka kuwa wa kwanza, kuwa mtumwa, kuwa mtumwa mpendwa, kuwa mtumwa sio jione wewe ni bora, mimi ni mwimbaji wa nyimbo niko bora, sijui ni nini. Hivi na wewe kuwa mtumwa wa wote. Ndio neno la Mungu linasema, sio maneno yangu wapendwa, sio maneno yangu. Hapa ndo anasema, tuendelee kusoma tuone hapa inasemaje katika mstari wa 43 pale akasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Ni maneno ya Mungu mpendwa. Kumbe akaambia, kwa hiyo hawa Yohana au Yakobo na Yohana wanaotaka kuwa wakubwa au wa kwanza, maana wao wanataka kuwa wa kwanza. Akasema hao, huyu anaitwa hao wanaotaka kuwa wakubwa watakuwa watumishi wenu. Kumbe bado nyewe mtaonekana wenye thamani kubwa. Yaani mnaona, yaani ndio maana Wakristo wengi hamuoni thamani mlionayo wapendwa. Fikiria mwenyewe, Yesu alikuja kuwa mtumishi wako. Yesu alikuja kuwa mtumishi wako mpendwa. Ndio maneno ya Mungu yanatuambia hapa. Oh, Yesu alikuja kuwa mtumishi. Lakini wewe mchungaji unanisikiliza, wewe maaskofu unanisikiliza, na wewe kiongozi katika kanisa unanisikiliza, je, wewe ni mtumishi au wewe ni yule unayetawala kwa nguvu, kwa mabavu, unayewatumikisha watu? Oh, ndugu, jichunguze. Huo sio utawala wa kimungu, ni utawala wa kiulimwengu, ni mfumo wa kiulimwengu, ni maneno ya Mungu. Kumbuka ni Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia wanafunzi wake baada ya kuona hitilafu ile iliyotokea kutokana na ombi la Yohana na Yakobo mpendwa, maana wao walitaka mmoja kae upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto, maana si wale watakuwa na karibu yao, yani wanaonekana wao kikaa hapo watakuwa ndio wakubwa tu, wakubwa wao watakuwa wa kwanza. Lakini Yesu akawaambia kama wanataka hivyo lazima wawe watumishi. Sasa wewe mpendwa, angalia, jichunguze na tathmini thamani ulionayo kwa Yesu Kristo, maana Yesu Kristo amekuwa mtumishi wako, alikuja hapa ulimwenguni. Oh, tuendelee kusoma hapa. Inasema huu mstari wa 45 akasema, kwa maana mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo, naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mpendwa, kumbe Yesu Kristo mwenyewe alikuja, mwana wa Adamu, Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja akatufia msalabani, alisema kwamba alikuja kutumika. Mpendwa, sasa wewe umepewa vyeo, umekuwa kiongozi, askofu wa makanisa yote labda ya Kipentekoste, makanisa sijui ya Lutheran, makanisa sijui ya nani. Mpendwa, unaona wewe sio wa kutumika tena, wewe ni wa kutumikisha watu. Yaani ni system na mifumo ya kiulimwengu ndio tunaiona kwenye makanisa. Wengine mnakuwa na mabodyguard wanawalinda, mnasema usalama wenu uko hatarini. Sasa wewe unaanza kuwahubiri watu wawe na imani, wawe na imani. Sijui ni imani gani mnazozifundisha wapendwa. Unapowaambia, unapokuwa na ulinzi wa kibinadamu, wengine mnawaambia oh, Mungu anatulinda, oh, tumia damu ya Yesu Kristo. Sasa wewe hao wanaokulinda mpendwa, wewe ni imani gani hiyo? Ni imani gani wapendwa? Tunauliza, maana wewe unahubiri yale usiyoyafanya. Huo ni huo mpendwa, ni unafiki, huo ni unafiki mpendwa, maana ndio ile Yesu alikuwa anawakemea wale manafiki, mafarisayo, yani na wanasheria wale wanawaambia watu yale wasioyafanya wao, na ndio tunayoyaona. Kama wewe unahubiri unaambia watu oh, msio na hofu, oh, tukiwa ndani ya Yesu Kristo tumelindwa. Oh, sasa leo tunakuona unatembea na mabodyguard, yani unaonekana wewe kama ni rais wa nchi fulani na wewe ni mtumishi wa Mungu, na ndio tunaona watumishi wengi wa siku za leo. Sasa hiyo mifumo mnayoitenda watu wa Mungu mmeiona wapi? Mmesoma wapi? Maana Yesu aliishi na wanafunzi wake, waliishi maisha ya kumtukuza Mungu. Akienda sehemu watu walimgusa, watu walimzingira, wakagusa, mpaka anakuja yule mama aliyetokwa na damu kwa miaka mingi, oh, akaja akamgusa, mpaka Yesu akasikia nguvu imemtoka, akasema ni nani amemgusa? Lakini ninyi wapendwa, oh, hamgusiki, hamgusiki. Yaani mnakuwa kile tunaita kwa Kiingereza untouchable, untouchable mpendwa.
Yaani wewe haugusiki, uko mbali, umepewa ulinzi ni kama rais fulani fulani. Mifumo hiyo ni ya kidunia, mifumo hiyo ni ya kidunia, na mshindwe, mwache kupotosha watu. Haijalishi wewe ni nani mpendwa, usiniangalie ukasema wewe haujui unachokiongea. Mpendwa, ninafahamu, maana wewe hiyo sio imani ulionayo. Hakuna imani mpendwa, hiyo sio imani, maana lazima tuyaishi ya tunayoyasema. Lakini mpendwa, wewe unanisikiliza kwa ujumbe wa leo, nakwambia kwamba yani mkubwa kati yenu na awe mtumishi na wenu mpendwa, na wa kwanza awe mtumwa wa wote wa wote. Mpendwa, ni maneno ya Mungu. Sasa mpendwa unanisikiliza, wewe umekuwa unaishi maisha ya kukimbia kimbia, maisha ya kutangatanga, maana nyie hamna imani, ndio tatizo lililopo. Yaani ukiona wewe ni wa kukimbia hapa, unasikiliza ujumbe fulani, unasema mbona hapa kama pamekucha zaidi, mbona hapa mpendwa, pale ulipompokea Yesu Kristo, kama unaona mambo hayaendi, kumbuka Yesu uliyempokea yeye hajabadilika. Wanadamu japo tunabadilika, Yesu ni yule yule. Neno maneno ya Mungu yanatuambia Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hata wanadamu wakibadilika, labda kanisa lako wamebadilika, maana wachungaji wengi siku hizi wanabadilika ovyo ovyo, yani wanakuwa wanaingizwa kwenye mifumo ya kidunia bila hata kujua. Tunaona kama ni tunaoletewa labda na kutoka kwenye ulimwengu mwingine. Tunaona wapendwa kwamba ndio ya kisasa, ndio yanaendelea na dunia, wapendwa wanatuambia, lakini neno tunasahau kwamba Yesu habadiliki, yule yule jana, leo na hata na milele. Kumbe sasa mpendwa, kama unaona kanisa lako kumekuwa na mambo yasiyoeleweka, yani watumishi hawaeleweki, mifumo iliyopo wanatuchukia dunia, sijui sasa hivi, maana sasa hivi tuna kopi ya kidunia tunaingiza makanisani. Sasa wewe ukishaona hilo mpendwa, na unataka kumtukuza Yesu Kristo, kumbuka Yesu Kristo hana sehemu maalum ya kwenda kumwabudia mpendwa, hiyo ni ya zamani. Yupo na wewe, maana ndio neno la Mungu linatuambia wanapokusanyika walipo wawili au watatu au zaidi katika jina la Yesu Kristo, anasema pale yupo. Je, unakusanyika kwa jina la nani? Mmekusanyika ili kumtukuze nani? Kama ni Yesu Kristo mkiwa wawili na kuendelea, mpendwa, jua yuko Yesu Kristo pale. Kwa hiyo wewe huna haja tena ya kwenda kutafuta mitume na manabii. Wewe sio wa kukimbilia miujiza na nini mpendwa. Kumbuka wewe mkimbilia Yesu Kristo, mtafute kuanzia nyumbani kwako. Dunia ya leo imeisha mpendwa, dunia imepotoka, ni huzuni kubwa sana, mtapotea sana kama mtaenda waku na kuangalia yale yanayoonekana kwa macho ya mwili na nyama, na wengi wenu ndio mnakuwa wa hivyo. Yani mkiona miujiza kule, kama mtu hajatenda miujiza mnasema sasa yule mbona hatendi miujiza sijui. Mpendwa, unapokea ujumbe ulio sahihi. Je, unaambiwa tubu dhambi, acha dhambi zako mpendwa, sio miujiza miujiza miujiza. Tunaona miujiza mingi ya kifeki mpendwa, ya kishetani inayotokea, na ndio maana mnazidi kurudi kule kule, kurudi kule kule. Mpewe maji ya upako, mpewe, mnunue machupi, mnunue vitambaa, mnunue nini, sijui sabuni, yani nyinyi mnajua ni vitu gani. Lakini mpendwa, hiyo miujiza ni ya kipumbavu. Hivyo vitu vinavyouzwa kama ni vya upako ni mapepo, ni uchafu, ni uchafu mpendwa. Hakuna mambo ya hivyo. Neno la Mungu linatuambia kwamba tulipokea bure, na tutoe bure mpendwa. Kwa hiyo yeyote anayefanya biashara katika ufalme wa Mungu mpendwa, ni wale wale Yesu aliyowapiga hekaluni, anaona wana hiyo hawatukuzi. Kanisa la Mungu limegeuka kuwa gulio, limekuwa soko, akawachapa wale watu. Na wewe wakemee hao watu. Sasa wewe kama uko kwenye kanisa la nabii anayeuza mafuta na anayetenda miujiza kwa njia zisizo halali mpendwa, lazima mkimbie. Kimbia mpendwa, kimbia, kimbia upone mpendwa, maana hiyo ni laana nayo mpendwa. Niamini katika maneno haya, na wewe umejichunguza, na wewe sasa hivi unajitambua kwamba wewe ni wa thamani kubwa sana, maana Yesu Kristo alikuja mpendwa, alikuja hapa duniani mpendwa, aliye kwamba atumike. Neno la Mungu linasema alikuja kutumika Yesu Kristo kwa ajili yako, hakuja kwamba atumikiwe. Sasa wewe unayejiona kwamba ni wa thamani, wewe unayejiona ni msomi, yani kila unakofanyiwa unaona yani wewe unatumikiwa, unatumikiwa mpendwa. Wapendwa, hiyo ni mifumo ya kidunia. Na ndio maana neno la Mungu nimekujia leo kwamba nia wote mjichunguze mnayenisikiliza. Kama wewe ni muumini wa chini, endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu na usiwe mtumwa kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo tuko huru. Wewe kuwa mtumwa wa Yesu Kristo na sio mtumwa wa binadamu. Na ndio maneno ya Mungu yanatuambia, na wewe uliye mkubwa lazima uwe mtumishi wa watu, uwe mtumishi wa watu. Je, unatumikia watu? Unatumika kwa ajili ya watu? Au wewe ni wa kutumikiwa mpendwa? Au wewe ni wa kutumikisha watu? Unatawala kwa nguvu, unawatumikisha watu mpendwa.
Jichunguze, maana kama unafanya hivyo, jua japo unatangaza jina la Yesu Kristo, bado mifumo ulionayo katika mtumishi wako ni mifumo ya kiulimwengu mpendwa. Maana neno linatuambia wazi mpendwa, lazima tuwe watumishi kama tunataka kuwa wakubwa, na lazima tuwe mpendwa, tuwe watumwa kwa wote kama tunataka kuwa wa kwanza. Mpendwa, endelea kuishi katika nuru, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo, na endelea kuishi maisha matakatifu katika Yesu Kristo, na wala usikimbilie miujiza na maajabu, maana dunia imefikia ukingoni mpendwa, na hizi ni nyakati za mwisho. Mpendwa, wabarikiwa kwa kuyapokea maneno haya. Niamini kuwa umebarikiwa katika maneno haya ambayo umeyapokea. Mpendwa, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, nguvu zote ambazo zimekutesa katika maisha yako mpendwa, zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninatumia mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Na wewe kumbuka, kama kweli una imani katika Yesu Kristo, umepewa mamlaka yale yale mpendwa, ya kubomoa nguvu zote mpendwa, nguvu za giza, mapepo, magonjwa ya kila aina mpendwa, ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, ninakutangazia ushindi juu ya hali zote, labda umetekwa na hizo roho za kimanabii na mitume, na hao wachungaji wa mishahara. Mpendwa, ninakufungua katika jina la Yesu Kristo, uwe huru, uwe huru, na wewe uanze kuitangaza injili katika mataifa yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, pokea ushindi, pokea mpendwa deliverance katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru na uwe huru katika jina la Yesu Kristo, maana neno linatuambia Yesu akikufanya huru unakuwa huru kweli, na huwezi kupata hii huru mpendwa, na si, kama sio kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana nakusihi mkimbilie Yesu Kristo, na kama hujampokea Yesu Kristo, ninakupa nafasi hii ili kwamba utubu dhambi zako, uache njia zako mbaya, umgeukie Yesu Kristo. Na wewe ambaye ni Mkristo, umeishi maisha ya mbwa na nguruwe, maisha machafu, na unaendelea kutumika, lakini ni kapepo na kajini, na wewe unaishi maisha machafu. Oh, ni muda mwingine tena kwamba ujitathmini na urejee kwa Yesu na umpe maisha yako yote yote, maisha yako mpendwa. Yaani ndio unakwambia kigezo tujue kwamba wewe ni wa Yesu ni kwamba unasema yale ambayo Yesu angesema, unafanya yale Yesu angesema, hata kuvaa kwako, hata kutamka kwako. Unajua Petro pale Yesu alipokuwa amekamatwa, Petro aliendelea kufuata fuata, kamfuata Yesu, aone Yesu anaenda wapi. Mpendwa, yani hata kutamka kwake Petro, yani walijua huyu ni mfuasi wa Yesu Kristo. Sasa wewe unakuwa ka shetani shetani, natuambia oh, Mungu haangalii nje, unavaa vaa kapumbavu pumbavu ka shetani, unatuambia Mungu Petro hajawaambia mimi ni wa Yesu, lakini hata kutamka kwake walijua ni wa Yesu, huyu ni mmoja wa wafuasi wa. Sasa wewe unatamka tamka, unaropoka ropoka, lote linalokuja ni msengenyaji, una fitina, ni mchawi, ni nini mpendwa, kila takataka ya kiulimwengu. Basi unasema oh, Mungu haangalii haya nje nje na nini. Wapendwa, tuache injili potofu. Sasa mpendwa, hapa unahitaji ukombolewa, unahitaji deliverance katika jina la Yesu Kristo, nawe pokea katika jina la Yesu Kristo ili kwamba uwe huru, na wokovu huu unaopokea ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na uanzie kuhubiri katika nyumba yako, hakikisha watoto wako wanamfahamu Yesu Kristo, mke wako, mme wako, baba yako, dada yako, shangazi zako, wajomba zako, lazima uanzie hapo hapo mpendwa, sio mwanze ukimbilia mjulikane mataifa yote na ukipindi kwako mpendwa, hakuna kinachoendelea. Mpendwa, barikiwa kupokea maneno haya, na kumbuka, mkubwa lazima awe mtumishi na wa kwanza awe mtumwa wote. Barikiwa kupokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.